Julai 20, 2021. Naitwa Zawadi Machibya na kukaribisha kwa mara nyingine katika Sauti ya Rhapsody. Hii ni tafsiri ya tafakari ya neno la Mungu inatoka kwenye Rhapsody of Realities, mafundisho yanayotayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome, msingi wake ukiwa ni neno la Mungu. Hakikisha unajifunza mwenyewe zaidi kutoka kwenye Biblia. Sifa na utukufu ni kwa Roho wa Mungu. Yeye ndiye mwalimu mkuu wa neno na yu pamoja nasi tena hii leo. Ujumbe wetu leo unasema utiishe mwili wako. Neno letu la msingi linatoka katika waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 5 hadi wa 6, nalo linasema, naam, na kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu, katika imani yenu tieni na wema, na katika wema wenu maarifa, na katika maarifa yenu kiasi, na katika kiasi chenu saburi, na katika saburi yenu utauwa. Neno kiasi linatokana na neno la Kigiriki egkrateia na lina maana ya kujidhibiti au kuwa na kiasi, uwezo na utashi wa kudhibiti mihemko yako au hisia zako, kuchelewesha hali ya haraka ya kutamani ili kusubiri faida zake za muda mrefu. Hiyo kwa urahisi ina maana uwezo wa kusubiri au kujidhibiti ukisema hapana au si sasa kwa misukumo au mihemko. Hii ilikuwa ni tabia ambayo Musa aliionyesha baada ya kukuzwa kama mwanamfalme katika nyumba ya Farao. Biblia inasema kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Rejea kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 24 hadi 25, tafsiri ya NLT, New Living Translation. Inakuwaje mfano kama sina tabia ya kiasi? Mtu anaweza kuuliza. Alimradi tu umezaliwa mara ya pili, una hiyo tabia ya kiasi. Biblia inasema ni tunda la mtu aliyezaliwa mara ya pili, roho iliyozaliwa upya. Angalia kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 hadi 23. Mtu anayetamani kufanya kazi kwa ufanisi akiwa na tabia hii ya kiasi lazima ajifunze kudhibiti hisia za kimwili. Na unaweza kufanikiwa kufanya hivyo tu kwa kuupa mwili wako mazoezi ama mafunzo. Unalazimika kuudhibiti au kuupa nidhamu mwili wako. Ukunje kiasi kile unachotumia kumkunja farasi mpaka afanye kile unachokisema. Sio wewe ufanye kile mwili wako unachokitaka. Kama huwezi kufanya mwili wako ukatii, basi hiyo ina maana kuwa wewe ni mtumwa wa mwili wako na huwezi kufanya jambo lolote kubwa na kwa umakini kwa ajili ya Bwana ikiwa unaongozwa na mwili wako. Katika Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 27, Paulo alisema, bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha. Kwa mfano, unaamua hutalala wakati ukiwa kanisani au wakati ukisoma Biblia au ukisikiliza neno la Mungu. Hiyo ni tabia ya kuwa na kiasi. Pia wakati unafunga, usijikute mwenyewe unakimbilia chakula baada ya saa moja tu ya kuanza kufunga. Sehemu ya kiini cha kufunga ni kujikana mwenyewe katika tamaa ya asili ili kuufanya mwili wako uitii roho yako. Una uwezo na utashi wa kudhibiti hisia na tamaa zako, kuutiisha mwili wako na kuuambia nini cha kufanya, na utatii na kufuata unachotaka. Maungamo. Mimi ni askari katika jeshi la Mungu. Nimeusulubisha mwili na tamaa zake zote. Kwa hiyo naudhibiti mwili wangu na kuutiisha. Nina uwezo na utashi wa kudhibiti tamaa na hisia zangu. Nadhibiti tamaa za muda mfupi ili nipate faida ya muda mrefu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Nauambia mwili wangu nini cha kufanya, na unatii na kukubaliana. Haleluya! Masomo zaidi tunapata kutoka katika kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 na 23. Neno linasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Na pia tunaona katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 24 hadi 27, Biblia inasema, Je, hamjui kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja? Pigeni mbio namna hiyo ili mpate. Na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote, bali hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika. Hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitaye; napigana ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa, bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikiisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.